Naam, mpenzi msikilizaji, leo nakuja kitofauti kabisa na kuelezea leo nguzo za kusali ili ufanikiwe katika maisha yako na kwenda kwa Mwenyezi Mungu, na kuelezea masharti saba. Masharti saba ambayo ukiswali ukatimiza hayo masharti saba utakuwa wewe ni miongoni mwa kwenda mbele za Mwenyezi Mungu salama kabisa na ukaingia peponi. Mpenzi msikilizaji, je, kabla sijakueleza hayo masharti saba ya kusoma au ya kuswali ili uwe salama mbele za Mwenyezi Mungu na swala yako iswi, kabla sijaelezea hizo sifa saba za mtu anayeswali ili awe salama, ungefanya jambo la kiungwana. Kama ni mara yako ya kwanza, mpenzi msikilizaji, ungefanya jambo la kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa ndio vipo jikoni, mpenzi msikilizaji, na hakika hautajutia bando lako, kwa maana kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana. Hivyo ungefanya jambo la kiungwana. Kama ni mara yako ya kwanza, ungesubscribe channel yetu ili tunapoendelea kuelezeshana na kufundishana uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu. Mpenzi msikilizaji, najua una shauku ya kutaka kujua hizo masharti saba ya kusali ya kutimiza swala yako ili uwe salama mbele za Mwenyezi Mungu. Watu wengi tunakuwa tunaswali lakini hatuelewi. Yaani unaswali lakini hautimizi zile sharti saba za kuswali. Sasa leo nitakutajia moja moja yale masharti zile saba ili unapokuwa unaswali unajua kabisa umetimiza masharti yote. Tutaanza na sharti la kwanza kabisa. Sharti la kwanza ili mtu swala yako itimie, hakika sharti la kwanza inatakiwa uwe Muislamu. Sharti namba moja, inatakiwa uwe Muislamu. Unapokuwa unaswali basi uwe wewe ni Muislamu. Sharti la pili tunakwenda, inatakiwa uwe umebarehe, yaani uwe umevunja ungo kama ni msichana, kama ni mvulana uwe umebarehe, yaani umeshakuwa na zile tamaa za kimwili, ili unapokuwa unaswali unapozidhibiti na kuzidhibiti zile hisia zako na tamaa zako, ndio swala yako inapokuwa imekamilika. Kwa sababu pale shehe kuna mtihani pale kabla yani ya yote. Ukiona mtu anaswali afu akiwa amebale au amevunja ungo kwa mwanadada akaacha mambo yote, au kwa mwanaume akaacha mambo yote akaingia kuswali, mpenzi msikilizaji, ujue kabisa huyo anatimiza swala yake kiukamilifu. Sharti namba mbili. Sharti namba tatu, unapotakiwa kuswali inatakiwa uwe umevaa nguo, yani umestiri uchi wako. Sharti namba tatu, unatakiwa uwe umestiri uchi wako, usiswali uchi lasha, au kama hauna nguo, kama hauna kabisa na umeshatafuta umekosa, hapo ndipo unaruhusiwa kuswali uchi. Lakini kama nguo unazo, mpenzi msikilizaji, na una uwezo wa kuzipata nguo, hauruhusiwi kuswali uchi. Si tuko pamoja eh? Nenda katika sharti la ngapi? Sharti la nne hilo. Haya, sharti namba tano, unatakiwa uwe una akili timamu. Unapokuwa unaswali uwe una akili timamu, yani una akili nzima za kujua kabisa kwamba na akili timamu ndo naswali. Mtu chizi haruhusiwi kuswali, au mtu ambaye hana akili haruhusiwi kuswali. Yaani hata kama anaswali lakini swala yake haipo kile, kwa sababu hajielewi, kwa sababu yani pale atakachokifanya sawa asichokifanya sawa, lakini anatakiwa uwe una akili timamu. Na sharti namba tano, mpenzi msikilizaji, inatakiwa sharti namba tano tupo eh? Nakumbuka sharti namba tano, inatakiwa uswali kwa muda maalum, sio unaswali swali tu kila muda. Inatakiwa uswali yani swala maalum, yani kwa muda maalum, yani maana swala ina muda yake. Ndio maana ikawekwa asubuhi, ikawekwa adhuhuri, ikawekwa alasiri, ikawekwa magharibi, ikawekwa isha. Na sharti namba sita, inatakiwa unuie kutoa mabaya yote unapokuwa unaweka uzu au unapoweka udhu, yani inatakiwa ni unuie kutoa yani unuie ile swala ya kutoa mabaya yako yote yote ambayo yako mwilini. Yani unasema kwa mfano kama unaweka udhu pale, unanuia kwamba naondoa mabala, naondoa mikosi, kila kitu naondoa na vile vitu nisivyovijua katika mwili wangu, wewe Mwenyezi Mungu unavifahamu, nanuia kuviondoa. Sharti namba sita, lazima utambue vitu hivyo.
ili swala yako ikamilike na iwe imara kabisa na iwe salama. Sharti namba 7 na la mwisho, inatakiwa unaposwali uelekee kibla. Yaani ukiswali tofauti na kuelekea kibla, swala yako haiswihi. Mpenzi msikilizaji, asante kwa kunisikiliza. Hayo ndio masharti 7.